Azam tunajua ubora, ukubwa na ugumu wa kucheza nao. Hawajawahi hata siku moja Azam kuwa na mechi rahisi wanapokutana na klabu ya Coastal Union. Hiyo ndio silaha kubwa katika mechi hii. Klabu ya Coastal Union haijawahi kuwa na mechi ngumu dhidi ya Azam FC hata siku moja. Mechi zote za Azam ambazo tunacheza, Coastal Union anakuwa mbele ya Azam kwa ile winning status ya winning. Isipokuwa kinachotokea wakati mwingine ni makosa ya kimpira ama technical issues, ama wakati mwingine ni vitu ambavyo vinakwenda kumaliza mpira kwa namna tofauti. Lakini tunachosema tu ni kwamba sisi na Azam, sisi tunakwenda hatua inayofuata.
Umesema Coastal hajawahi kuwa na mechi ngumu na Azam, kwamba mechi hii ni nyepesi. Uwepesi wa mechi hii unauona wapi?
Wepesi wa mechi hii kwa sababu moja tu. Timu yetu ukijaribu kuiangalia kutoka nyuma, katikati mpaka mbele, aina ya wachezaji ambao tuko nao, kwanza umri sahihi, kwa maana kuna vijana, kuna mchanganyiko wa watu ambao very matured, lakini ukiachana na hiyo kuna watu ambao wana uzoefu uliopitiliza. Kwa mfano golini tu, kwa mfano tunajua Lei Ngumbi Matampi, hakuna asiyefahamu uzoefu wake, hakuna asiyejua ubora wa Lameck Lawi katikati, hakuna asiyejua kijana mdogo kama Semfuko kwa umri wake mdogo, namna anavyonyumbulika, ubora wake pale katikati unakuwaje. Triple G, Gerard Grayson Gwalala, hakuna asiyejua holding yake. Yes, holding yake hakuna asiyejua. Lakini ukiachana na hiyo, katika eneo la mbele tuna well experienced players. Kapteni wetu Ibrahim Ajib yuko pale mbele, Crispian Ngushi yuko pale mbele, tuna international wings Roland Boku namba 11, Dennis Modzaka namba 7 huku. Na ukijaribu kuangalia tu unaona ni aina ya wachezaji ambao ni chemistry iliyokamilika, vijana, watu wenye uzoefu, watu wenye kunyumbulika, well experienced player, lakini pamoja na hayo ni watu ambao wana uwezo wa kujitoa kwa zaidi ya 100%. Ndio maana tunasema kwamba siku zote tunapokutana na vilabu hivi, si Azam wala si Yanga ambao tunakwenda kukutana nao fainali, kwamba watakuwa na mchezo rahisi, bado watakuwa na mchezo mgumu sana dhidi ya fainali ambayo tutakutana na Young Africa. Kwa bahati nzuri sana wachezaji wetu wote takriban kila mmoja ameapa kuvuja jasho na damu kuhakikisha kwamba kile kilichoshindikana miaka miwili mitatu nyuma ya kuchukua kombe hili la Federation, basi tuhakikisha kwamba msimu huu tunalichukua. Hatutaki tu kukata tiketi, hatutaki tu kwenda kushiriki kimataifa. Tunahitaji tukienda kushiriki kimataifa tukiwa na kitu mkononi. Lakini pia wachezaji hawa hawa wameapa kurudisha heshima ya klabu ya Coastal Union. Klabu yetu imezaliwa mwaka 1948. Katikati hapa watu huwa wanajisaulisha tu kwa maana ya kwamba kutoujua ule ukubwa, hadhi na status ya klabu ya Coastal Union. Sasa wachezaji wetu kwa msimu huu wameapa kurudisha hiyo heshima na kuwaonyesha kila mwanamichezo wa nchi hii na kumkumbusha kwamba kuna club inaitwa Coastal Union, ni moja kati ya vilabu vikongwe, moja katika vilabu vikubwa na moja katika vilabu ambavyo si leo wala jana, tangu mwaka 1948 imekuwa ni moja katika vilabu bora hapa nchini.
Na malengo yenu ni yapi kwa baada ya kwenda kucheza michuano ya kimataifa, kwa sababu tunajua ni michuano ambayo ni migumu na lakini inaiongezea value club?
Sisi tunasema kwamba kwenda kushiriki kimataifa, hiyo ndio hadhi yetu, ndio hadhi yetu kwa sababu ya ukubwa wa klabu yetu. Bahati mbaya tu ni kwamba historia pengine hazizungumzwi sana, lakini Coastal Union ni moja katika vilabu East and Central Africa vilivyozaliwa miaka kadhaa nyuma, kwa maana miaka ile ya kabla ya 60. Sasa vilabu hivi vyote vya kabla ya 60 ukijaribu kuangalia na vilabu wenzetu wa kariba hii, wote asilimia kubwa wengi bado wako katika Status. Kwa mfano tu hapa Tanzania tunaona klabu ya Young African, Simba Sports Club ndio kariba vilabu vyetu kama Coastal Union, na unaona kila siku kila leo vinashiriki michuano ya kimataifa. Sasa ni time yetu sisi kurudi kwa wakubwa wenzetu.